Kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 16 ya mwezi wa tatu alifanya ziara kwenye wilaya yetu ya Kilosa akiwa anakagua maendeleo ya ujenzi wa daraja pale Kiegea, na baada ya kufanya ile kazi ya ukaguzi akawa ametoa maelekezo baada ya kero ya wananchi ambao walitoa kuhusiana na ukamilishaji wa jengo la upasuaji kwenye kituo cha afya cha Magubike. Sasa wakati maelezo yale kuonekana kwamba halmashauri tukachukua ile jukumu kwamba tutafanya uendelezaji wa huu mradi ili ukamilike, na siku niliahidi kwamba ujenzi huu nitaukamilisha katika kipindi cha miezi miwili. Kwa hiyo kama mnavyoona jengo linaendelea kujengwa. Hili ni jengo la upasuaji ambalo ujenzi wake umeanza immediate baada ya kutoka tu siku ile tukaanza kazi hii, na leo tunamaliza kazi ya kumwaga jamvi. Tunaamini kwenye siku tatu zijazo tutaanza kuinua kuta. Kama tulivyosema kwamba lengo ni kwamba ujenzi huu ukamilike katika kipindi cha siku 60, lakini kubwa ambayo tumejipanga kwamba pengine tunataka tumalize tarehe 10 ya mwezi wa sita, ikiwa ni wiki moja angalau kabla ya muda ambao tulikuwa tumeuahidi. Na kwa maana ya umuhimu wa jengo hili, ni kweli kwamba kituo hiki cha afya hakina jengo la upasuaji. Tunatarajia kwamba jengo hili likikamilika litahudumia wagonjwa wengi zaidi kwenye ukanda wote huu wa barabara kuu. Kwa maana tunaona kwamba hapa, kwa maana kata ya Magubike ina kama wananchi 23,000. Lakini jengo hili likamilika tayari itakuwa ni jengo kwa ajili ya kuhudumia zaidi ya kata saba ambayo ina jumla ya wananchi 70,000. Kwa unaweza ukaona umuhimu wa jengo hili pamoja na kituo cha afya hiki kwa ukanda wote huu wa barabara kuu kuanzia maeneo ya Magubike kwenda mpaka Mtumbatu. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama ambavyo tuliahidi kwa Mheshimiwa Rais, kazi imeanza, lakini pia tutakamilisha kazi hii katika muda ambao tulikuwa tumeupanga ili wananchi sasa waweze kuhudumiwa kwenye kituo hiki cha afya cha Magubike. Naamini mkija kwenye tarehe 10 mwezi wa sita mtakuta jengo hili limekamilika. Na hivyo kila nafasi niwaalike siku hizo mje ili mje mjionee hali ambayo tumefikia kwa wakati huo kweli. Kwenye ujenzi wa jengo hili alikuwa kwenye bajeti ya mwaka huu ambao unaendelea kwa maana ya 19-20, lakini hata hivyo baada ya kuona umuhimu wa huduma yenyewe na jengo lenyewe, kwa hiyo tumekwenda kukaa ndani ya halmashauri na kuweza kubana baadhi ya matumizi ili angalau tuweze kuokoa kiasi cha fedha kile kifanye kwenye jengo hili. Jengo hili kwa ukubwa wake litakwenda kugharimu karibia milioni 100, na tayari mpaka sasa hivi tumeshahamishia fedha kwenye akaunti ya kijiji cha Magubike milioni 40 kwa ajili ya kazi ambazo sasa zinaendelea. Kwa hiyo tunaamini kwamba hiyo pesa japo bajeti haipo, lakini tutaipata kwenye vifungu mbalimbali kadri ambavyo tunabana matumizi kwenye maeneo hayo ili sasa tuweze kukamilisha kazi hii hapa kwa wakati. Kwa ajili ya vifaa tunao watu wa huduma ambao wanatoa vifaa, lakini kubwa hapa ni MSD. Kwa sisi sasa hivi kazi ambayo tunaifanya ni kutoa taarifa serikalini kwamba kuna kazi ambayo inafanyika Magubike, tunajenga jengo la upasuaji. Sasa tunaomba serikali jengo hili likikamilika tupate vifaa ambavyo ni muhimu kwa ajili ya huduma za ndani ya jengo hili. Kwa sisi ni kutoa taarifa serikalini. Mwaka huu wa fedha tumepokea milioni 200 kwa ajili ya kituo cha afya cha Mvumi ambao tayari pia ujenzi unaendelea sasa hivi. Kwa hiyo kwenye kituo hiki hakukuwa na fedha ambazo zilikuja za serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa kituo hiki. Hiyo milioni 400. Hiyo tulipata kwa ajili ya Kidodi, Mikumi na Mvumi milioni 200.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.